Sisi walimu mmetutuhumu kwenye vikao vya mtaa wa Bagara mara nyingi kwamba mnahisi labda tunachukua chakula chenu, yaani mnatuhisi hivyo.
Sio ya kweli. Si tulioko hapa ambao tumevumilia mpaka saa hizi ndo tuna ya kwetu ya moyoni. Kama unaweza ukathibitisha kuna mtu labda mimi hapa kwamba nimewahi kusingizia hilo, kusema hilo neno la mahindi yanaibiwa, sijui maharage yanaliwa, atajwe huyo mtu, si tumalizana naye hapa hapa, kwa sababu huwezi kuwatia walimu wote nani wazazi wote shombo ya mtu mmoja kwa sababu ya maslahi yake ya kisiasa. Lakini siasa hizi ambazo zilikuwa zinaendeleza kupata uongozi wa kamati ya shule ilikuwa tunaongoza kwa nia njema, na siasa ilikuwa inafanyika kwa nia. Kama kuna mtu ameongea tofauti, tumeshaombana msamaha, yamekwisha. Sasa tuko kwenye level ya kuchagua kamati yetu ya chakula itakayopokea chakula cha wazazi, lakini tuko kwenye kumuomba Bwana Abu kwamba wananchi wamesema tunaomba linda shule yetu. Lakini mwalimu, hebu tusamee sisi wazazi. Hao watoto tunatamani mwaka huu wafaulu vizuri. Na ndio maana unaona tuko paka saa hizi. Na hata kikao cha kwanza mimi niliwaambia wazazi, kama mnakumbuka, mimi na imani na Zakayo. Na imani naye kwa sababu mimi nimesoma naye, nilikuwa kaka yake shuleni. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo mwaka huu makubwa sana, huenda hata darasa zima likafaulu. Tukakosa pa kuwapeleka. Tumpe ushirikiano, na tunakupa ushirikiano Zakayo kwa sababu tumekupa mwenyekiti tunamtaka sisi. Tumekupa makamu mwenyekiti tunamtaka sisi. Tumekupa mjumbe tunamtaka sisi. Sasa kuna shida gani hapo mwalimu? Haya maharage zamani yalikuwa yanaliwa na boko. Mimi nimewahi kulima karibu mara 7, yanaliwa na boko. Hivi mwalimu akila kuna shida gani? Wala usitumie nguvu kubwa kumtetea mwalimu kwa sababu hamfanani. Zakayo wewe na mwalimu mwingine hamfanani kimaisha. Huenda ni kweli, lakini hakuna aliyethibitisha. Atoke mtu athibitishe kwamba mwalimu fulani alichuma maharage akabeba na mahindi ya store. Kwani akibeba mahindi ya store kuna nini? Si anakula ili kesho aendelee kutufundisha watoto wetu. Kwa maneno ya mtaani tuachane nayo. Mbao za shule, mahesabu kuna kamati inayoshughulikia. Kila mbao inayopigwa, mbao ni kitu kinahesabika, sio mchele. Haya maneno ni maneno tu ya mtaani. Mimi naomba mwalimu wetu tuachane nayo, wewe tusaidie kutusongesha hii shule yetu iende mbele, kushirikiana na uongozi ambao tumefanyaje? Tumekuchagulia. Lakini kwa niaba ya wazazi wa Bagara, Bagara Ngarenaro, Bagara Miomboni na Bagara Ziwani, walimu mtusamee. Kama mna kinyongo tunaomba mtusamee, si wazazi ndo tumekosea.
Mimi ile ambalo kwa kweli lililotokea la kusema wazazi walimu wanachukua chakula, kwanza mimi sijalifurahia kwa sababu mimi mwenyewe kwanza alishakuwa mwalimu, najua hizo changamoto, na mimi hapa nina mjukuu, lakini hilo jambo mimi halijanifurahisha kwa sababu ukisema mwalimu anachukua uwe na hakika, kwa sababu kama huna hakika alafu ukasema kitu ambacho sicho, kinaleta uhasama sana.
Unadhani kina afya yoyote kwa watoto kufaulu?
Kwanza, kitu cha kwanza kumsema mwalimu fulani anachukua chakula kwa watoto, kwanza watoto wanachukua tabia ya kusema walimu, na watakuwa wanawanyoshea kidole walimu kwamba mwalimu huyu anachukua chakula, ambapo ile inampelekea mtoto, hata mtoto akifundishwa na yule mwalimu, yule mtoto anaweza asisikilize, kwa sababu kwanza anaweza akasema mwalimu wetu ni mwizi, hataweza kusikiliza. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana.
Una lipi la kuwashauri wazazi wenzako juu ya hili?
Mi katika hilo napenda kuwashauri wazazi kwamba wazazi wasiwaambukize watoto tabia ya kusema kitu chochote, kuwasema walimu. Kwanza kuwasema walimu mbele ya watoto ni vibaya. Kama kipindi kile kuna mkutano fulani ulipita, mimi sikuwepo, ila mjukuu wangu akaja akaniambia, bibi, leo walikuwa wamesema sana kwamba hatumtaki mwalimu mkuu. Nikasema kwa nini wanapenda kumwaga sumu? Wanamwaga sumu kwa watoto. Hawajengei watoto nidhamu. Wanajenga tabia ya kudharau wazazi, kwa sababu ukimwambia mtoto simtaki fulani ni kwamba umeweka sumu, na hiyo sumu inaweza ikadumu, na ikidumu hata watoto shuleni hawawezi kufaulu, maana wakikaa wanaona mwalimu wetu yule ni mbaya, wazazi walimkataa, mwalimu wetu yule ni mwizi, wazazi wetu wanasema walimu ni waizi, kwa hiyo hata chakula tunachokileta kinaibwa. Kwa hiyo inaweza ikasababisha walimu wengine wasilete chakula, nani wazazi wasilete chakula shuleni, kwa sababu wanahisi kwamba chakula kinachukuliwa, ambapo si kweli.
Mbona mimi nimeanza kutoa chakula toka walivyotangaza. Mimi sijahisi kwamba chakula kinachukuliwa. Mradi na akija umekula, umekula shuleni, nimekula. Mimi kichukuliwe kisichukuliwe, ninachojua kala kala. Kimeisha kimeisha. Mimi naitwa Filipina Isaac Mzava.
Amezungumza mheshimiwa diwani, amezungumza na afisa elimu. Na mimi niseme mwalimu ni ng'ombe wa maziwa. Mwalimu ni ng'ombe wa nini? Ukimlisha majani anatoa nini? Anatoa. Ukimlimisha ng'ombe wa maziwa ukampeleka shambani ukamfunga atatoa maziwa? Kwa hiyo tunaomba mjaribu kuyafanya haya ambaye ameshauri afisa elimu, lakini pia ameshauri mheshimiwa diwani. Sasa kwa nafasi hii naomba nimkaribishe mwenyekiti wa shule wa sasa kwa muda huu, lakini tulikuwa tumebakiza jambo moja, kuwapata wajumbe watatu wa kamati ya chakula. Sisi walimu mmetutuhumu kwenye vikao vya mtaa wa Bagara mara nyingi kwamba mnahisi labda tunachukua chakula chenu, yaani mnatuhisi hivyo, na nilikuwa nimetamani tungepata wajumbe watatu ambao watatusaidia kushika chakula chenu na wawepo, tuwapangie siku za kuwepo, awepo Jumatatu na labda Jumatano labda na Ijumaa kwa ajili ya kupokea chakula na kufungua store na kufungua. Yaani hao walimu wangu hapa unaona hapa hawajafikia stage ya kuchukua mahindi ya shule kwenda kula nyumbani. Yaani hawajafikia kabisa. Kwa hiyo niwaombe, kuna maneno yanatoka kwenu kama alivyosema afisa elimu ambaye anatukatisha tamaa na yani ukimchoma choma mtu sana anazidi kukata tamaa. Kwa hiyo niwaombe kama walivyowaomba viongozi hapa, tuendelee kubadilika, tuwapende walimu, tuongee maneno mazuri kwa walimu ili na watoto wetu wapate kile ambacho tunataka kuwapa. Sasa kwa nafasi hii sasa sijajua kama tunaweza kufanya uchaguzi saa hizi au siku nyingine. Tupate mjumbe mmoja Ngarenaro, mjumbe mmoja Miomboni, mjumbe mmoja Bagara Ziwani. Na habari
Shuleni wameshiba. Mwalimu anaandaa mitihani, watoto wanaenda kufanya mitihani ile darasani, watoto wanafaulu, matokeo yanaletwa kwa jamii ambayo ndio sisi pamoja na wazazi. Kwa hiyo kazi hiyo imefanywa na watu wangapi? Mwalimu, mzazi na watoto. Na ili haya mambo yafanikiwe, lazima tushikamane kwa pamoja, tusilaumiane. Kama kuna jambo lolote umelisikia kabla hujafika mbali, hebu kaa na uongozi wa shule, kaa na mwenyekiti. Ukisikia kuna jambo lolote shuleni, muulize mwenyekiti. Mwenyekiti anajua mambo yote ya shule. Mwenyekiti atashirikiana na hao walimu wote, ndio atawaletea ninyi kama kuna jambo lolote. Lakini la mwisho, ndugu zangu, shule ya Harambee ni ya kwetu. Kuna watu wamezungumza kwa uchungu sana, wamesema shule hii tumejenga, tumepasua mawe, tumebeba maji, tumefanya nini. Shule hii si mali yetu. Na shule hii ikirudi nyuma ni sisi wenyewe tumeirudisha nyuma. Shule hii ni yetu. Maana yake tunataka shule hii itoe viongozi wa baadaye. Elimu kama muonyeshe upendo, ataleta walimu hapa Harambee? Tuna nyumba za walimu, si hakuna? Walimu wanatoka mbali kweli. Kwa hiyo walimu hao tuwape ushirikiano ili na wao waambie afisa elimu akisha ripoti nipeleke Harambee. Wazazi wa karimu. Asanteni sana.
Yeah. Kwa hiyo niombe sana tusaidiane tulete maendeleo ya shule yetu ya Harambee. Madarasa hayatoshi, tuombe sana yale ambayo tunakubaliana basi tuyatekeleze ili wanafunzi wasome katika mazingira ambayo ni rafiki. Kikawaida, katika utaratibu wa kawaida darasa linakuwa na wanafunzi 45. Lakini ukiingia kule wakati mwingine unakuta mpaka wanafunzi 70 80 ndani ya darasa moja. 100, nilikuwa naongea na mwalimu hapa anasema mengine mpaka 113.
113. 13.
Serikali kwa upande wake inafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anafanya kazi kubwa sana ya kutusaidia. Basi na sisi wananchi au wazazi tumuunge mkono. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wazazi tusaidiane ili mwisho wa siku basi tuwe na mazingira mazuri kwa ajili ya vijana wetu. Lakini jambo lingine ni kazi ameshazungumza Mheshimiwa diwani hapa, ni habari ya chakula. Niombe sana ile sherehe yake ya nyumbani ambayo anakula pale nyumbani basi ihamishie wapi? Ihamishie shuleni. Nilikuwa napita na mwalimu mkuu hapa, anasema almost wanaopata chakula ni kama 60%. Kwa hiyo bado kuna wengine hawapati chakula shuleni.
Kwa hiyo rai yangu niombe sana ndugu zangu wazazi, hao ni vijana wetu, tunawalea, tunahitaji wawe na afya njema, wasome vizuri. Basi niombe sana kwa habari ya chakula tuwasaidie sana walimu wawe na kazi nyepesi. Mwalimu abaki na kazi ya kufundisha, ile habari ya masuala ya chakula si tuchangishe, na of course huwa tuna nini? Tuna kamati yetu kwa ajili ya kuratibu masuala ya chakula. Kwa hiyo niombe sana katika hili tusaidiane. Jambo la mwisho kama alivyosema, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Sawa eh? Yeah, sisi tunashirikiana walimu of course na wazazi pamoja na wanafunzi. Naomba sana tuwapende walimu wetu hao. Wanafanya kazi kubwa. Kazi kubwa sana. Wakati mwingine ukipita shuleni, kwa mfano madarasa ya mitihani, kuanzia saa 1 wanafunzi wako shuleni wanafundishwa. Wanakaa nao kuanzia hiyo saa 1 mpaka saa 10 wako na vijana wetu. Kwa hiyo niombe sana tuwe nao vizuri na tuwasaidie pale ambapo wanahitaji msaada wetu. Amesema Mheshimiwa Diwani zamani, yeah, walimu ilifika mahali unakuta mzazi anafurahi, mwalimu chukua hii kuku, sio? Mwalimu chukua haya mayai. Lakini tumebadilika sasa kidogo, ule utamaduni umezidi kubadilika.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.